Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 20. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Mwa manabii wake wote. Narudia tena, mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho nilitamani sana au natamani sana tuweze kukiongea. Mungu amekaa mbinguni na malaika wakaanza kudiscuss about mtu aliyekuwa anaitwa Mfalme Ahabu. Ni nani atakwenda ili Ahabu aanguke? Mbingu inatengeneza anguko la Ahabu, lakini mbingu ikakosa njia ya kumwangusha Ahabu. Niongee kwa nini mbingu zilikosa njia za kumwangusha Ahabu. Lakini Biblia yangu inasema vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu ikakosa. Biblia inasema hawa malaika wakasema hivi na wengine hivi. Wacha niongee hii hivi na wengine hivi. Niongee kwa staili hii. Hii hivi na wengine hivi maana yake nini? Kuna watu ambao walikuwepo kwenye kile kikao cha kumwangusha Mfalme Ahabu. Aliposema hivi maana yake ni kwamba alisema maneno ambayo hayaendani na mfumo aliokuwa unautaka wao. Mwingine akasema mimi nitaenda kumwambia atubu. Mungu akasema mimi sihitaji mtu anayetaka kumwambia atubu. Mwingine akasema basi mimi nitaenda niweke moyo safi ndani yake ili ajitambue. Akasema mimi sihitaji ajitambue, nataka aanguke. Biblia yangu inasema kwamba pepo akatokea, na baada ya huyu pepo kutokea akamwambia Bwana, mimi nitaenda. Mungu akamuuliza utafanyaje ili uweze kwenda? Mungu amekosa mbinu hapa, Mungu amekosa mbinu. Akamwambia huyu pepo utafanyaje, fanyaje ili huyu mtu aweze kuanguka? Akasema nitaenda na niwe pepo wa uongo katika manabii wake wote. Hapa ndo nitaongea vizuri. Atakuwa ameweka roho ya uongo katika manabii wake wote. Sio theluthi ya sio sehemu ya manabii wake, bali ni manabii wake wote. Ina maana kama Ahabu alikuwa na manabii 100 aliokuwa anawategemea, hawa manabii wataingiwa na roho wa uongo ambao ametumwa ili kumwaminisha Ahabu kuwa anachokifanya ni sahihi. Sio kwamba hao manabii ni manabii wa uongo, hapana. Sio kwamba hao manabii ni manabii wa shetani, hapana. Lakini ni manabii wa Mungu ambao watatumiwa na shetani kwa ajili ya kazi fulani. Kuna wakati wewe unaweza ukasema kwamba hichi kitu kimethibitishwa na huyu na huyu na huyu. Sasa wacha nikwambie, sio kitu kwa sababu kimethibitishwa na watu watatu, wanne, watano ndio hicho kitu ni cha ukweli. Hapana. Kuna wakati roho ya uongo inaweza ikainuka ndani ya watu na hawa watu wote wakazungumza kitu kimoja, na hiki kitu kimoja sio kwamba ni sawa, sio kwamba ni kweli. Nafikiri Mfalme Ahabu wakati anataka kwenda kujiandaa kwenda vitani, aliwaita manabii. Akamuita huyu akamwambia, je, unasemaje kuhusu hii vita? Huyu akamwambia, nenda kabisa na roho Bwana amenihakikishia kuwa utashinda. Akasema huyu sijamwamini, naita wa pili. Akamuita wa pili. Wa pili na mwenyewe akaja akamwambia vile vile kwamba nenda, Bwana amenihakikishia. Na hawakusema kwamba walikuwa na uhakika wa kile walichokiongea. Akaita watatu, wanne, wote wakaongea kitu kimoja. Pale ambapo anguko lako linakaribia, shetani anaweza akawainua watu na hawa watu wote wakaongea kitu kimoja, na hichi kitu kikawa sababu ya anguko lako. Kuna wakati unaweza ukajikuta ulikuwa na plani Ya ulikuwa na hela afu haujui ifanyie nini. Shetani akitaka kutengeneza anguko lako anafanya nini? Anaweza kukuletea mtu anasema ukifanya biashara ya nguo, biashara ya nguo inalipa sana. Alafu yeye akiondoka mwingine ghafla akakujia akakwambia, ise biashara ya nguo inalipa, ise kama una hela fanya biashara ya nguo. Unajiuliza, mbona mimi sijamwambia chochote huyu mtu? Kuna nini kinaendelea? Mbona ni kama vile kuna kitu afu kuna, unajua walokole wakati mwingine wanajifanyia kiroho sana. Au kuna kitu Mungu anataka kusema na mimi kuhusiana na hili jambo, kuhusiana na biashara ya nguo. Ukiweka hela zako bro, tusilaumiane, imeisha hiyo. Imeisha, unakufa vibaya. Yaani ile mzee wetu Magembe anasema utakufa vibaya wewe. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa roho wa uongo, ataweka uongo katika manabii wake wote. Ninanyosha mkono wangu wa kuume, ninasema na wewe unayenisikia leo, ikiwa kuna ratiba ya anguko, kuna utaratibu wa kukuangusha, na huu utaratibu umekuja kwako kwa namna yoyote ile, leo nimesimama kama kuhani wa Bwana, ninaondoa hiyo ratiba kwa jina la Yesu. Ninaondoa hiyo ratiba kwa jina la Yesu. Ninaondoa hiyo ratiba kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, ikiwa kuna watu ambao wametumiwa kuwa manabii wa uongo ili kukufilisi, kuwa manabii wa uongo ili kuharibu huduma yako, kuwa manabii wa uongo ili kuharibu familia yako, kazi yako, leo nimesimama kwenye nafasi ya Mungu na ninaenda kuiharibu huo mfumo kwa jina la Yesu. Hautoharibika, hautoanguka, hautoshindwa, hautofeli. Ninaitwa BSP GRA-US. Fumba macho tuombe. Ninaomba kwa ajili ya huyu mama, huyu baba, huyu kijana, huyu mzee anayenifuata sahihi. Na yawezekana kuna watu ambao wameinuka na wamewekewa roho ya uongo ndani yao ili waweze kumwangusha. Ninasimama na kuharibu hiyo roho kwa jina la Yesu. Ninamwondoa kwenye huo mtego. Ninamwondoa kwenye huo mtego, akawe salama na familia yake kwa jina la Yesu. Amen. Jina langu naitwa BSP GRA-US. Kwa mashauri na mambo mengine, angalia namba iliyoko chini ya skrini yako na utakuwa umebarikiwa.